Sawa, huyu hapa ni Phina.
Yeah, mambo.
Umependeza kinoma.
Asante.
Imetumia kama kiasi gani leo hii? Au
Nampenda udada jamani, naomba nimsalimie.
tukaribia kwenye shot hapa ni Dulla Makabila anasema na
Nampenda udada, naomba nimsalimie tu. Njoo basi nikusalimie.
We utapenda wangapi Dula?
Mbona kama nakushobokea mwanangu?
Unaoa kila siku tatizo.
Unanivimbia. Hata kumsalimia mtu jamani kuna uhusiano na kuoa.
geukia hivi basi Dulla kidogo.
Haya basi sawa.
Wow, njoo nikuoa kidogo.
Haya.
Bana mama wa mahagi.
Alafu meneja unanizuia meneja.
Sawa, huyu alikuwa ni Dulla Makabila. Umejisikiaje kwa hagi ya Dulla?
Hali gani?
Sema kwa hagi hapa Dulla jamani.
Mambo mengi.
Mara ngapi mna hagi na Dulla?
Mara nyingi tukikutana kazini huko.
Nielezee si Dulla, hebu sogea kidogo. Sogea basi kidogo hapa kama vipi. Ukiwa kama msanii wa kike Phina, kwa mwaka huu 2024 kuna matokeo mengi sana yametokea. Mimi nikasema nikutana na Phina nitamuuliza moja tu ambalo hilo ndo litakuwa swali langu kubwa kwake. Yametokea mengi sana, lakini juzi juzi hapa kulikuwa na swala la Zuchu kwa yale ambayo yalitokea na akapitia lile rungu ambalo alilipitia la adhabu, lakini pia vile vile nikaa nataka kufahamu Sarafina atakuwa amejifunza nini kwenye situation kama hii.
Kuhusu nini yani? Maana sifuatilii sana mimi.
Juzi juzi hapa Zuchu alipitia ile adhabu baada ya tukio ambalo lilitokea kule Zanzibar. Sasa nikaa nataka kufahamu mtu kama Sarafina anapotokea situation kama hii, ikiwa naye pia ni moja kati ya wasanii wa kike wanaofanya vizuri hapa Tanzania, inawezekana kuna situation umejifunza kupitia ile tukio lililotokea Zanzibar baada ya Zuchu kupewa adhabu kwa ile kauli ambayo alitoa Zanzibar on stage. Akasema
Nafikiri ni kutumia tu lugha nzuri kwenye kuwasilisha sanaa yetu basi. Yeah.
leo.